Sana katika usafirishaji wa shehena kwa kutumia usafiri wa reli. Aina hii ya usafiri wa treni ambayo tunaita block train. Aina hii ya usafiri wa treni moja kwa moja, block train, ina lengo la kuhudumia mteja kwa kasi na kwa muda ulioridhisha kufikisha bidhaa kwa walaji wake. Historia ya huduma hii ilikuwepo tokea enzi na iliyokuwa shirika la TRC. Mathalan miaka ya 2001 TRC ilisafirisha block train kwa WFP 102,400. Ilipofika mwaka 2004 ilikuwa imesafirisha tani 400,723 za FWP. Kwa hiyo unaweza kuona Mheshimiwa mgeni rasmi, FWP walikuwa ni wateja wetu wakubwa sana. Hata hivyo, kuanzia mwaka 2016 usafirishaji ulianza kushuka kuja mpaka tani 66,000 na mpaka ikafikia tani 800. Na hii ilichangiwa na vitu vingi, lakini mojawapo ikiwepo ukosefu wa upungufu wa vichwa vya treni na mabehewa, lakini vile vile hata huduma zetu zilianza kudorora sana. Hata hivyo, baada ya kujipanga na kuhakikishia huduma zetu zimeimarika, WFP mwaka huu hatimaye wamerejea kwa kishindo, na kwa oda hii ya moja ya TRL inatakiwa kusafirisha tani 7,000 za mahindi kupeleka katika maghala makuu yaliyo Dodoma. Operation ni karibu block 9, yaani kwa maana ya kwamba ili tuweze kumaliza mzigo huu tunahitaji kuwa na treni 4 na 9 zinazoondoka. Tunakuhakikishia mkurugenzi, pengine labda niseme tu kwamba hii ni changamoto ambayo mheshimiwa mgeni rasmi tunaipokea, kwa maana kuhakikisha kwamba hizo treni 9 zinatoka ndani ya muda mfupi, kwa sababu sio tu kwamba tunapeleka mzigo, lakini swala la muda kwamba huo mzigo unafika ndani ya muda gani ni concern kubwa. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba mzigo huu uishe ndani ya siku 7 mpaka 10, huo mzigo wote umeshaisha. Tunamhakikishia mkurugenzi Danford kwamba changamoto aliyotupa tunaikabili na kuhakikisha sisi wanareli tunajitolea kufanya kazi na kupakia usiku na mchana shehena hiyo ya mahindi, na tuna uhakika wadau wenzetu wa TPA watatoa ushirikiano ili treni zetu zisubiri sana vibali vya kutoka ndani. Hapa mgeni rasmi tunazungumzia changamoto za kufanya clearance. Kwa hiyo ili mzigo huu utoke, tunahitaji ushirika wa karibu sana wa TPA ambao naamini kwamba wapo hapa. Watu wa TPA wapo hapa. TPA. Lakini vile vile watu wa TRA. Kwa sababu tunapotoa mzigo kule, hawa wanakuwa wanatoa clearance. Sasa inapochukua masaa 6 kwa treni kutoka na wakati huo gari linachukua saa 1, maana yake ni kwamba wanajengea treni mazingira magumu sana. Tunataka tuwe na standard ambayo yote inakuwa ni favor kwa magari lakini na kwa treni pia. Ndugu mgeni rasmi, hii ni hafla ya operation ambayo kilele inatakiwa iwe fupi sana. Hivyo basi nachukua fursa hii kumkaribisha mkurugenzi wa WFP Bwana Michael Danford aseme neno kabla ya uzinduzi rasmi wa safari hii muhimu ya block train ambao wewe ndugu mgeni rasmi utatuzindulia au utaiflagi kwa maana ya lugha ya Kiingereza. Will you please, Mr. Michael Danford, the audience is ready to hear your remarks, reading the historical comeback of WFP to utilize the revitalization railway services. You are welcome, sir.